Ni aje majamaa, hope mko poa. Planetshakers Media Msomalwa show niseme kutoke. Leo tuko hapa hivi Green. Tembea tembea tukifunzana 1 2 3 1 2 3 hapo hivyo, na tuko hapa hivi na mjamaa, ataanza na jina bro, kwa jina.
Kwa jina naitwa Christopher Wafula, lakini online wananiita Chris Mpotmo.
Chris, sisi tuko hapa hivi na question zetu tu kutembea tunafunzana juana mambo mbili tatu. Swali yangu ni kati ya kuoa ama kutokuoa, wewe una prefer gani?
Mimi na prefer kuoa manze. Unaona kuoa manze inafanya unajituma. Unaona? Unajituma at least unafanya unakuwa yani tuseme sijui niseme unakuwa yani una harden yani.
Unajiweka busy na life tena bado una avoid vitu mingi, si ndio?
Una avoid vitu mingi. Unajua ukikuwa na mwife hautasikia tumepatia hata mtoto wa shule mimba ama umefanya makosa huko nje. Unakuwa busy kufanya kazi ili utafutie familia. Sasa ukikuwa na mwife inasaidia pia. Mimi naona kuoa ni better. Vijana saa hizi kama umefika 25, 24, bana tafuta mwife. Pata mama ewe chill na yeye. Tafuta mboka, usichai. Unajua ukichai sasa unakufa mapema. Hivyo ndio rada safi.
Wewe msee hataki kuoa, anasema kuoa ni ufala, anasema ile kesi ngono za mwambia nini?
Mimi naweza mwambia kama naona yeye kuoa ni ufala basi. Sasa sijui ndamuadvise aje hapo, lakini naweza mwambia kuoa si ufala. Unajua inafanya unakuwa mature at least. Unatoka kwa nini fulani stage fulani ukienda ingine. Unaacha vitu fulani ukienda yani una develop yani akili kidogo.
Wewe like sasa nikuuliza kitu saa hii, nikwambie useme kitu yote na kuuma kutoka kwa roho yako, wewe unaweza sema nini?
Mi vitu mingi zinaniuma juu nilikuwa na mama na tuka break, saa ime take long to kucover hiyo nini, lakini nashukuru juu nimepata mwingine juzi. Sasa sijui kama atakuwa kama vile tulikuwa na huyo. Hiyo tu ndio inaniuma.
Thanks manzee kwa kuwatch, share, follow, subscribe na tuko TikTok na Facebook na YouTube manzee. Muendelee hivyo hivyo na asanteni sana.